Wateja wengi, pia utapandishwa cheo na Lucifer. Hivyo usipinge hilo swala mwanangu, usipinge. Pia inabidi ufanye maandalizi ya kutosha. Maandalizi ya kutosha ufanye Samsoni, maandalizi ya kutosha.
Sawa mzee, lakini peni muda kwanza. Kusema kweli sikuwa tayari kumtoa mama yangu Ndondocha. Nitafakari na kukumbuka kwamba mganga aliniambia mama angekufa endapo angeniona nikitokwa funza. Sikutaka kuumiza akili, kwani hoja nilikuwa nayo ya kumwokoa mama yangu. Nikiwa nawaza hayo, ghafla simu ikakata. Nilitoka hadi sebleni na kumkuta dada Eliza akiwa amekaa. Kaka vipi, mbona jasho na baridi lote hili? Hapana dada, si unajua tena. Niliongea huku nikikaa kwenye kiti. Lakini mdogo wangu, siku hizi sikuelewi kabisa ujue. Vipi, mbona unasema hivyo dadangu? Unielewi kivipi? Wala mi siwezi kusema, ila ngoja tuone mwisho wake. Maneno haya ya dada yalinifanya niogope sana na kuhisi huenda alisikia mazungumzo niliyokuwa nikiongea na mganga. Muda mwingi nilionekana kuwa kimya na kutafakari mambo mengi. Usiku ule sikulala, nilikuwa nikizunguka huku na kule. Dada Eliza akasimama kwenda kulala. Ghafla nilistuka mara baada ya kusikia sauti ya mama ikipiga kelele chumbani kwake. Nilitoka mbio mbio hadi chumbani kwa mama. He, we mtoto, unataka kunibaka? Hapana mama, nimesikia makelele uliokuwa unapiga. Wewe unaota sio bure. Mimi nimejilalia hapa hata sijapiga kelele yoyote. Aliongea mama huku akiinuka kitandani. Samsoni mwanangu, hebu niambie, hivi unawaza nini kichwani mwako? Hapana mama, nipo sawa. Na pia nakupenda sana mamangu. Niliongea huku mama akitaka kunikumbatia. Nilianza kumkwepa. Nilipokuwa nikimkwepa, mara ghafla nilihisi vitu kunitembea kichwani. Dalili hizo nilijua ni funza tu walianza kunitoka. Nitoka mkuku mkuku hadi chumba ambacho Maimuna alikuwa akiishi. Nilimwacha mama akishangaa, maana nilikuwa kama nimepandwa na kichaa. Nilipofika chumbani, nikainama chini ya jeneza lilokuwa mle ndani. Sikutaka mama ajue kuwa huwa natokwa na funza. Maimuna, Maimuna, mimi hapa nimekuja kukupa chakula chako. Niliongea huku nikiwa nimeinamia jeneza. Ndipo Maimuna alipotokea na kuanza kunifyonza, na alipomaliza nilivaa kofia yangu aina ya pama. Samsoni, kuna taarifa nimezipata, aliongea Maimuna huku kinywa chake kikivuja damu, meno yake ya juu na ya chini yakiwa marefu sana. Ni taarifa gani? Kwamba unatakiwa kumtoa kafara mama yako. Hapana jamani, mimi niko tayari kujitoa kizazi changu, lakini sio kumtoa mama yangu jamani, kumtoa kafara mama yangu hapana. Mapema sana Maimuna, mapema sana. Hayo yote inabidi ukajielezee mbele ya wakuu kwenye kikao hapo kesho, aliongea Maimuna huku mimi nikitokwa na jasho jingi sana mwilini. Nilitoka, na nilipotoka nilishangaa kumuona mama akiwa amekaa sebleni. Mama, mama, mbona hivyo? Samsoni mwanangu, unanitisha kwa kweli. Jinsi ulivyotoka kwenye moyo wangu umekosa amani, alafu siku hizi unaongea peke yako, kulikoni? Mbona sikuelewi mwanangu? Hapana mama, ondoa shaka juu yangu. Nipo sawa tu, naomba ukalale basi. Mi naenda kulala pia. Nilimtia moyo mama yangu huku yeye akiinuka kuelekea chumbani kwake. Alipoingia na mimi nilienda chumbani kwangu. Nilipofika nilifunua jeneza na kulala ndani ya masaa 6, ndipo nilale kitandani. Zoezi hilo nilikuwa nikilifanya kila siku bila ya ndugu zangu kujua. Kulipokucha asubuhi na mapema, niliamka na kwenda bafuni kuoga. Nilipofika nilichukua damu iliyokuwa kwenye kichupa nikachanganya kwenye sinki, nikaanza kuoga maji yenye damu.
Nilipomaliza nilisafisha sinki, sikutaka mtu yeyote ajue kwamba huwa naoga damu. Nilitoka bafuni na moja kwa moja nilienda chumbani kwangu, nikavaa pete zangu pamoja na nguo. Nilijiandaa, nikachukua begi langu, nikatoka hadi nje, nikachukua gari yangu aina ya Nissan Murano, maana nilikuwa na magari zaidi ya 6, hivyo nilikuwa nachagua tu ni lipi nilichukue. Safari ya kuelekea hotelini kwangu ilianza, na baada ya muda nikawa nimeshafika kazini. Nilipofika, kama kawaida, wafanyakazi wangu waliendelea na majukumu yao, ingawaje ni majini, lakini wateja wangu walikuwa wanahudumiwa na majini bila wao kujua. Walikuwa wakiingia uchi, ingawa wao walikuwa wanaona wamevaa nguo. Habari za hapa?
Salama tu kabosi. Karibu bosi.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Kabosi bwana, hapa safi, kazi zinaendelea vizuri tu kabosi.
Yalikuwa ni mazungumzo kati yangu na mmoja wa majini. Sawa, leo usiku kama mida ya saa 8 kutakuwa na kikao, hivyo watakuja wakubwa kutoka kuzimu. Tuandae chakula cha kutosha. Mboga si bado zipo?
Ndiyo kabosi, mboga bado zipo bwana kabosi, hamna shida.
Basi sawa, mpike vizuri bila kuchuna ngozi. Niliacha maagizo hayo kwa wapishi, sikutaka wachune ngozi kwa maana hicho chakula ni chetu, ni chakula ambacho tutakitumia kwenye kikao. Sawa, mimi niko ofisini.
Sawa kabosi Samsoni.
Alinijibu jini yule, huku mimi nikienda ofisini kwangu. Nilipoingia, kwa kuwa mimi nilikuwa nakaa na nyoka, nilimfuata nikambusu, kisha nikamfumba jicho moja kwa mkono wangu wa kulia kama ishara ya kumsujudia Lucifer. Nilipomaliza hayo nikakaa kwenye kiti changu nilipokuwa nimeweka mafuvu ya kichwa juu ya meza yangu ya ofisini. Nikiwa na tafakari, nilishangaa kuona mlango unagongwa. Karibu, niliongea huku mlango ukifunguliwa.
Kabosi, nimekuletea kakifungua kinywa kidogo bosi wetu. Kabosi Samsoni, hamna baya.
Ya, asante, nashukuru. Haijachacha kweli?
Hapana kabosi, ipo vizuri bwana.
Ni damu iliyokuwa ipo kwenye friza nilipokea na kuiweka mezani kwangu kama soda. Vipi, nyama ipo?
Ipo kabosi, ila ni ya kichwa cha mwanamke.
Ya, naomba hiyo nile. Niliongea huku mhudumu huyo akienda kuniletea. Baada ya muda akaniletea nyama ya kichwa kilichobanikwa vizuri. Asante sana. Nakula ubongo safi sana. Niliongea huku jini yule akiondoka. Nilifanya shughuli zangu zote huku kiza kikianza kuandama, na kisha wageni wakaanza kuingia hotelini kwangu, na wageni waliokuwa kuzimu niliwaona kupitia CCTV kamera. Nilipoendelea kuangalia nikashangaa simu yangu ikiita. Nilipotazama niligundua kuwa mganga wangu ndiye aliyekuwa akinipigia simu hiyo. Nilipokea huku nikiwa makini kuweza kusikiliza anachokisema. Alo mzee. Basi mpenzi mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa inayofahamika kwa jina Mama Yangu Ndondocha, mpaka kufikia hapo inakuwa imefikia mwisho. Tuweze kujiandaa kuweza kujua katika nini kitaweza kujiri, ambako pia tunaona tayari wageni wameshaweza kuwasili katika hoteli ya ndugu yetu Samsoni. Zaidi na zaidi, kumbuka tu simulizi yetu nzuri kabisa Mama Yangu Ndondocha imetungwa na mtunzi Lenga Chapati na kusimuliwa kwako Mr. Simulizi Uncle Sami. Mawasiliano zaidi tumia namba ya 06 27 40 50 0.